Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Na furaha na amani pia kuona kwamba tunazidi kushirikishana, lakini naomba unapokuwa unaangalia hizi video usahau comment na kusubscribe channel yetu ya yetu nayo. Lakini okay, nataka nianze leo kuhusu unapoota maji. Unaweza ukaota maji masafi au maji yaliyotulia kwenye utulivu. Hii huashiria baraka au amani au utakaso au uzima. Na kitabu cha Yohana 7:8 utasoma kwa muda wako. Mito ya maji yaliyojaa uhai itatoka ndani yake, inaweza kumaanisha Mungu anakupa amani ya moyo au mwongozo. Kwa hiyo ujue kwamba maji yana maana sana kwenye ulimwengu wa ndoto. Lakini pia unaweza ukaota unaota unakunywa maji, maji manake ni unapokea uzima wa kiroho au neno la Mungu. Haleluya. Kitabu kile cha Yohana 4:14 nasema maji ya uzima ni ishara ya kutosheka. Ishara ya kutosheka kiroho. Kwa hiyo na nikasema kwamba unapoota maji unakunywa, hiyo maana ishara ya kupokea uzima. Lakini unaweza ukaota unaoga kwenye maji, hiyo ni ishara ya utakaso au toba au mwanzo mpya. Haleluya. Au hatua mpya. Haleluya. Kwa Mungu anakutayarisha kwa ajili ya hatua nyingine mpya. Kwa inaweza ikawa inamaanisha hayo maji kama neno, maji ni kama neno. Lakini pia maji mengi, unapoota maji mengi au mto au bahari, maanake hiyo ni nguvu ya Roho Mtakatifu au majaribu makubwa. Maji mengi yakitwama ni changamoto nzito, umeona eh? Lakini maji, ukivuka maji maanake ni ushindi baada ya majaribu. Nasoma kitabu hiki ambacho nimesema kwamba nakiuza shilingi 10,000. Kipata kwamba muda pia, karibu sana mtu wa Mungu. Lakini maji machafu yanaashiria machafuko au dhambi au mafundisho yasiyo sahihi. Kitabu kile cha Isaya 57 mstari wa 20. Okay, au onyo la okay. Kwa hiyo lakini unapoota ndoto unazama kwenye maji, hapo unakuwa ni vita ya kiroho hiyo sasa, ya hofu. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo maji yamefika hata shingoni, unahitaji maombi kwa ajili ya kushinda jaribu au changamoto iliyoko mbele yako. Lakini pia kuvuka maji kunaashiria kwamba mabadiliko ya maisha au ushindi. Wana Israeli walivuka bahari ya Shamu. Kwa hiyo pia kuna maana, mtu wa Mungu, na Mungu akubariki sana.